Tunaendelea na Mheshimiwa Njalu Silanga, baadaye Mheshimiwa Riziki Lulida na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na wajumbe wenzangu wote waliochangia katika wizara hii. Ningetaka tu kufahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mazao matano ya kimkakati, lakini kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri hapa nimetazama sijaona sehemu yoyote ile. Sasa ndio utakuta kupata mkanganyiko wa kujua anayesimamia biashara ni nani. Lakini katika mimi kuelewa mwenye dhamana ya biashara na mikokotoo yote tunaohangaika nayo humu ndani, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii anaweza akawa na mchango mkubwa sana kuisaidia serikali na kujua tumekusanya kiasi gani na changamoto zilizoko kwenye wafanyabiashara ni kiasi gani. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao zao la pamba, kahawa, tumbaku na choroko, korosho na mbaazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ambaye ndio kabeba jukumu la kibiashara, na waziri huyu anatakiwa afanye mazungumzo na wafanyabiashara kujua changamoto zao zote na kuzipeleka serikalini ili zitatuliwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Waziri wa kilimo ndio mwenye sera, lakini yule ni mzalishaji. Tumekuwa na malalamiko mengi, kila bunge likikutana lazima wazungumze, lakini waziri mwenye dhamana haonekani katika sekta nzima ya biashara. Kwa hiyo ningeshauri mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aje atueleze majukumu yake ni yapi. Labda ni waziri wa viwanda tu pekee bila biashara, lakini naamini kama ni waziri wa viwanda na biashara anaweza akawa na mchango mkubwa na akasaidia nchi hii. Na yeye tu kwa uelewa wangu, waziri wa fedha anaweza akawa ndio mhasibu wake, lakini yeye ndio anaweza akajua makadirio tunayokadiria haya, tunaweza tukakusanya kodi zaidi kuliko mtu yeyote mwingine humu ndani. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri mwenye dhamana hajui biashara zinakwendaje katika hapa nchi. Lakini kuna wajumbe wenzangu wamezungumza vitu vingi. Kuna mambo yamezungumzwa OSHA, WFP na kadhalika na kadhalika. Yote haya Mheshimiwa Waziri yanakulenga wewe ili wasaidie wafanyabiashara, ili serikali hii isiwe na malalamiko na wafanyabiashara. Wewe ni jukumu lako kuhakikisha unasimamia sera nzima ya biashara, na ukifanya hivyo utakuwa umepunguza dhana nzima ya ulalamikaji katika maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi kuna wajumbe wamegusia swala la General Tyre, lakini tunayo pale Kilombero kiwanda nani mavuno ya matairi. Watu wa Kenya Firestone wanayachukua malighafi yetu inaenda Kenya, alafu ndo tunaletewa matairi. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukiangalia tu ni magari mangapi yanayopita kwenye nchi yetu kuzunguka yanapohitaji matairi. Kwa hiyo ni swala ambalo ukiliangalia Mheshimiwa Mwenyekiti linaweza likatusaidia na tukapiga hatua kubwa sana katika zana nzima ya uwajibishaji. Lakini swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la TBS. Wawekezaji wamekuwa wakifanya analysis za kwanza, ana kiwanda chake anatengeneza labda cha oil mill, linachukua muda mrefu zaidi ya miezi miwili. Lakini katika zana nzima ya uwekezaji inaleta changamoto katika maeneo husika. Ningeshauri serikali iboreshe mfumo mzima wa TBS ili kusudi wananchi wafanyabiashara wanaowekeza katika nchi yetu wanapopeleka sempo yao basi ichukue angalau hata siku 30 au 20, siku miezi miwili, na hiyo miezi inachukua muda mrefu. Mmeboresha mkaweka TFDA kwanza, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sasa ningeshauri sasa mtengeneze mfumo mzima wa kusaidia zana nzima na mweke kikanda, isiwe tu Dar es Salaam peke yake. Mkiweka kila kanda itatusaidia kuhakikisha kwamba watu wanapiga hatua katika zana nzima ya uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumzia swala la masoko, nimeligusia gusia. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tulisema tutaboresha ushirika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo vyama vya ushirika na tunavyo vinu vinavyochambua pamba katika maeneo mbalimbali. Na nimeona kwenye ukurasa wako Mheshimiwa Mwenyekiti umezungumzia swala zima, umerudishiwa viwanda vilikuwa 156, umebaki na ngapi na ngapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali nzima ya kuhakikisha unanufaisha na kuboresha ushirika, Mwenyekiti, unaweza ukaniambia waziri, ni maeneo yapi ambayo sasa ushirika umeimarisha na unachakata mwenyewe bila kupitia fedha za wafanyabiashara? Ningeomba nalo hilo utusaidie katika majumuisho yako kwamba umeboresha hiki na umepiga hatua kufikia mahala hapa, itatusaidia nalo Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini swala zima jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamezungumza mchana hapa, kuna kiwanda cha Bora tena ni cha kizalendo cha Watanzania. Mheshimiwa Waziri, hebu tusaidie malalamiko haya watu wote wanaoyazungumza kwamba kulingana na uzalishaji ulioko hapa nchini, taasisi zote za kiserikali ziangalie namna gani ya kwenda kuunga jitihada za wawekezaji walio kwenye maeneo yetu ili wasaidie kuongeza uchumi wa nchi na pato la taifa, kuliko hivi sasa watu wanazalisha mali inakuwa nyingi, matokeo yake ngozi zinakosa mahala pa kununuliwa, ni kwa sababu Mali haitoki. Mheshimiwa Waziri, ukitusaidia hilo utakuwa umeweka mfumo mzuri wa kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Waziri, unao wataalamu waliobobea kwenye eneo lako hilo la kibiashara. Mimi naamini ukiyachukua haya mawazo na ukitengeneza mfumo wa kufanya mazungumzo kama mawaziri wengine wanavyofanya, Mheshimiwa Waziri, tripu ijao hatutakupigia kelele. Lakini sasa hivi ni kukutana tu mitaani, unakwenda huku unakwenda huku, lakini watu walengwa hujakutana nao. Unaona mawazo mazuri, naamini ukishirikiana nao, mtu wa kilimo abakize kuzalisha, swala la biashara usimamie wewe, itatusaidia. Na ndio maana miaka ya nyuma mtu alikuwa kilimo, chakula, ushirika na masoko ilikuwa ni wizara moja, lakini wakaona watofautishe. Sasa leo tunakuwa tunavutana. Mwenyekiti, hili ukitufanyia utaratibu huu, biashara zitasonga mbele na shughuli zitakwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo litakuwa ni sehemu kubwa sana ya kuongeza uchumi katika maeneo yetu na nchi nzima kwa ujumla. Na haya mwenyekiti akiyachukua Mheshimiwa Waziri itatusaidia sana. Lakini tutakapokuwa tunaendelea kupiga kelele, Mheshimiwa Mwenyekiti, na waziri wa biashara anakuwa ni sehemu. Leo umeomba bilioni 100, wewe ni sehemu kubwa ya kuwezesha shughuli hizi zisitembee mara moja, kwa sababu wafanyabiashara wote unao wewe mwenyewe. Sasa sielewi ni kigugumizi gani ambacho unakipata, unashindwa kukutana nao na kupata mawazo mazuri ya kuhakikisha nchi inapiga hatua na uwekezaji unaenda kwa kasi zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipofanya hivyo itakuwa Mheshimiwa Waziri kila siku tu watu tutalalamika, tutalalamika, lakini mwisho wa siku hakuna jibu lolote lile. Na mwisho wa siku kama walivyosema wenzangu mchana, Mheshimiwa Mwenyekiti nakushukuru, Mheshimiwa Mwenyekiti nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Njalu. Tunaendelea na Mheshimiwa Riziki Lulida, baadaye Mheshimiwa Hawa Mwaifunga na Mheshimiwa Zawadi Kiteto Koshuma wajiandae.